Kiukweli sijui nianze na wapi, maana kwanza pole sana na pia nisamehe kwa sababu ilikuwa ni matumaini yangu kuja na ule mzigo ulionaigiza, lakini kibahati mbaya sikufaulu katika michakato chakato wangu wote. Mpenzi wangu, nimefeli kabisa, nimefeli. Ilikuwa kuna mzigo ambao nipeleke kwa bosi ili nikapata chochote, lakini nimevamiwa na ule mzigo ukachukuliwa. Nisamehe mpenzi wangu, lakini nakuahidi, haki ya Mungu nakuahidi, kesho nitakuletea.
Kila siku, kila siku ukija una pesa, una lolote. Mtu wa vipi wewe? Mwanaume wa vipi wewe? Mbona ueleweki? Nikulishe mimi, nikuvishe mimi, kila kitu mimi. Mwanaume wa vipi wewe? Kila kitu mimi, kila kitu mimi. Tokea hapa.
Kuna kinango wa kazi ampiga simu sasa hivi nifuate hapo chini.
Kwema lakini?
Ya kwema, ni mimi sasa ana mchongo amefanikisha.
Sawa, tutaonana mezani.
Kwa ile ofisi yako pale juu ama?
Eh, niko pale pale juu ofisi. Basi tutaona tuongee basi.
Aminia sana. Pamoja sana. Milionea.
Habari. Bwana mchongo hapa sielewa tena.
Mimi kaka, leo kwa leo sitaki mchongo wako, maanake michongo yako ushaizoea. Leo aniuzia, kesho kutoka hapo, kesho na kesho kutwa na kesi nasikia milango ya gongo hapa, wenye vitu wanakuja kupata vitu vyao. Mimi kaka, mimi sitaki. Kama ukosea njia leo hapa kwangu, hata siwezi kuchukua vitu vyako.
Vitu mimi nitaibaje mimi? Vitu vyenye hivi vipya vipya hivi nitaibaje? Mange mwangalia vitu vipya hivi alafu nitaiba nibe nani mimi?
Waviiba, ingekuwa uviibe wenyewe asingekuja kunifata. Waviiba hivyo vitu tena wajapaka na mapolisi. Kaka, mimi naona ninakoma. Heri nunue vitu dukani kuliko kununua vitu kwako. Ah, kaka, mimi sitaki.
Basi wewe ni mshamba tu, ni mshamba tu wa kawaida. Yaani wewe bugi yani. Wewe ni mshamba.
Hamna shida, bora niwe mshamba kuliko kununua vitu vyako. Yaani nende zangu madukani kanunue vitu kuliko kununua vitu vya rejareja vya mtaani vya kuibiwa.
Tem kama hizi, meno kama haya. Una shida gani?
Kuna shida.
Ila nini?
Kwanza naomba unisamehe.
Nikusamee kitu gani? Kwanza ngoja, unapoongea na mimi naomba utoe moyo wako.
Ile mission nilikupatia.
Mission? Hebu ngoja kwanza. Wasema kuhusu mission. Mission. Hebu endelea kusikiza, endelea. Endelea. Ongea, ongea.
Ile mission nilikupatia. Bahati mbaya jana nilipokuwa naleta ule mzigo hapo mtaa kati.
Wewe unaleta vitu ambavyo sivielewi. Wewe kijana, naona wanichanganya. Hebu endelea na story.
Kisha nikavamiwa hapo katikati.
Kisha nikavamiwa. Wewe unawazimu wewe. Yaani ile thamani ya mzigo umeenda. Ha? Kijana, ule mzigo umeenda.
Sio hivyo bosi.
Tulia, tulia. Mimi ninavyokuona wewe, ile kazi haikufai tena. Hata nikwambia kitu kimoja. Sasa hivi uko na masaa 24 ulete ule mzigo hapo. Sawa?
Masaa 24 nitawezaje bosi? Nitawezaje? Nitawezaje?
Masaa 24 ulete mzigo. Kama ni hapa ama ni nyumbani, lakini ole wako mzigo ukosekana. Hii dunia utaiona paa. Umenisikia? Ama wataka mimi nikuonyeshe kwamba mimi ndio bosi wako? Tulia, ujue kwamba mimi hapa sitaki mchezo kabisa. Naweza nikakufanya kitu ambacho hujafanya maishani mwako.